Wataalamu wa kiafya huamini kwamba kucha safi na zilizotunzwa vizuri, ziwe za mikono au hata za miguu, hazionekani kuwa nzuri tu, bali pia huonyesha alivyo mtu. Utunzaji wa kucha huzuia maambukizi ya vimelea, maumivu kwenye kucha za mikono na hata pia maambukizi kwa ngozi, mikononi na miguuni.
Oftenly, we advocate as long as your nails are growing bigger, we advocate for continuous trimming, just to prevent them from harboring infections, disease causing microorganisms, and of course accruing that.
Kwa kuwa kucha zinakuwa kila wakati, watu nao wanahimizwa kuzikata pindi tu zinaporefuka.
We advocate for continuous trimming, particularly the free edge. Don't trim the nail bed, don't trim the cuticle, because they're majorly to prevent you from contacting infections.
Ni njia ipi bora ya kukata kucha?
We do not advocate for anyone to touch them. You should not cut the cuticle, which is the covering area of the nail. We only advocate for trimming of the free edge.
Je, ni mambo yepi mtu anastahili na hastahili kufanyia kucha?
You should continually trim your nails, okay? And you should continually keep your nails clean, okay? We advocate for continuous cleaning of hands, thorough cleaning of nails, either using soap and water or using a nail brush, okay? Number two is we advocate for continually cleaning of the tools you use to trim your nails with.
Inaaminika kwamba asilimia kubwa ya watu duniani hukata kucha kwa kuuma katika mwondoko ambao wataalamu wa kiafya wanahoji kwamba unachochewa na njia ya kujiliwaza, kuepuka aibu na hata kujieleza. Hata hivyo, iwapo kucha za kuumwa ni chafu, kutakuwa na athari kubwa katika afya ya mhusika.
The most important benefit is you remain healthy. Nails harbor dirt. Nails harbor germs, which at the end of it infect you. Majority of the parasitic infections are transmitted through nails. Okay, so if you have a long nails or tall nails, that enters underneath of the nails. Okay, even with the best washing, and sometimes the dirt doesn't come out. So the dirt harbors microorganisms. The microorganisms end up, of course, you end up eating them when you, of course, enjoying your meal. And in that particular area, you find that you eating the germs, and the eating the germs, they'll of course now go on and give you some infections.
Joy Nzula, Undugu TV.